Kadhalika waepushe watoto kutokana na bid'a. Wekwe mbali, kwa sababu ndo wanaanza kukua, wanaanza kupata akili, atakuja kuzoea huyo. Leo kuna baadhi ya ikhwa watoto wao wanawapeleka kusoma katika madarasa za kikhurafi za watu wa bid'a leo hivi, alafu wala achunge, aona ni sawa, na kama dufu zapigwa hapo, alafu mwanaye yupo, wakati ana uwezo wa kupeleka watoto wake katika madarasa za Ahlus Sunna. Si tuko nao hapa, na huu ni ujumbe. Yaani wewe usidhani kwamba sikujui na kujua. Huu ni ujumbe. Waepushe wanao wakati wakipata akili kuwapeleka katika madarasa za kibid'a au katika bid'a kwa ujumla. Huu ni ujumbe. Na mimi ninakujua wewe una watoto wako wanasoma katika marakizi au madarasa za kibid'a. Haya watakuja kukulia baadaye, hata kuja kushangaa bid'a, kwa sababu yeye amekulia hivyo. Kama dufu zilikuwa zinachapwa, yeye yuko pale. Kama ile sijui mnahitaji ile mtaniambia ile Allah Allah, wanasema Allahu ya Allahu ya Allahu, sijui nini nini inaitwaje? Semeni hiyo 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 hiyo. Watakuja kukulia hawa watoto wenu, hawataona jambo la ajabu, lakini nyinyi ndio mmewapeleka. Sasa hii ni mifano. Ikiwa yule ustadhi wake anaandika andika, twendeni hivyo hivyo. Ikiwa ustadhi anaandika andika kwa sababu ni mwanafunzi wake na yeye pia tegemea, hataona kitu cha ajabu kuandika ile mijaraba, inaitwa mijarabati siku nini, kuandika hataona kitu cha ajabu, kwa sababu ndio amekulia hivyo. Kwa hivyo nazungumza haya ni maneno yapo, na wazazi ndo ninyi, lazima tuambizane. Huu ni ujumbe. Wewe kama umepeleka watoto wako katika madarasa za bid'a, tegemea haya, na ukifa jua watakuja kukusomea hizo bid'a. Sasa si uliwapeleka wewe? Wewe si ndio uliwapeleka? Sasa wewe ukifa wanafikiri watu kufanyia mambo ya sunna hao. Yale yale. Utasikia mzee aliacha kondoo ngapi? Kondoo 40. Wanakaa kikao. Kondoo 10 hapa wa hitima ya mzee. Jamaa, baba yenu alikuwa ni mtu wa sunna. Ah bana, ngoja kwa taratibu. Sasa wewe mtu wa mbali huna nguvu, lakini haya umeyataka.